Mzima amekuwa mwema ndani ya maisha yangu, amekuwa mlinzi na mchungaji. Nampenda Yesu sana kwa wokovu wangu, kunisumbukia na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nampenda Yesu sana. Wiki hii namshukuru Mungu maana huwa na kijana wangu ambaye nitasema ni wa pili, maana msichana ni wa kwanza alafu kijana akawa anatoka kazini na wakaweza kuvamiwa pale barabarani na mkono uliweza kuteguka, ulivunjika kiasi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa plasta ambaye amewekewa. Nashukuru Mungu, najua atapona haraka na mambo yatakuwa mazuri. Shukrani nyingine kubwa pia nashukuru kwamba katika boma ambayo nimeolewa huko Homa Bay, tulikuwa na crusade kubwa hapo ya ambayo Wajaluo tunaitanga Kiche ya ACDA Church. Ilikuwa kongamano mzuri sana ambapo ilibeba zaidi ya watu 400, na nashukuru Mungu ilikuwa ibada mzuri katika familia yetu ambayo tulikuwa tumechanga kuhusu ibada ile kufanyika. Tunashukuru Mungu, ibada ilikuwa nzuri. Sema amen. Najua huruma wa Mungu, basi na unaitwa mbarikiwa. Sema amen. Kitabu ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 10 hadi 13. Aliyepata aweze kusoma. Baba, katika
24:10 hadi 13. Maandiko inasema kwamba ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Manabii na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu abariki maandiko.
Asante. Sema amen. Maandiko inaniambia vizuri sana, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliweza kumtuma ndani ya manabii wengine. Alikuwa nabii mdogo ambaye aliweza kusikika zaidi, na kazi yake ilikuwa ni kazi njema, bali haikuwa kazi mbaya, ilikuwa ni kazi nzuri aliyofanya katika mikononi mwa Mungu. Basi nabii huyu alifanya kazi jinsi alivyokuwa ametumwa na Bwana. Na neno hili lilikuwa neno nzito sana katika maisha ya Mkristo, maana aliangalia watu wengi ndani ya makanisa. Leo watu wengi tumeishi katika hali ya kujikwaza, tumewacha neno la Mungu, tumeingia katika mambo ya dunia. Na ndiposa mambo haya nabii huyu aliweza kuyanena mahali hapa, maana utapata watu wengi wanagongana, utapata watu wengi watakosa kumtumainia Mungu, utapata watu wengi wataliwacha neno la Bwana ni kwa sababu ya kujikwaa. Unapojikwaa katika maishani mwako, basi ndivyo hivyo, basi uvumilivu ndani mwako itatoweka, na itakapotoweka hata kuvumilia itakuwa ni shida. Sema amen. Maana atakayevumilia katika neno la Mungu, yeye atapata kufanikiwa katika maisha yake. Na mvumilivu anakaa ni mtu wa namna gani? Mvumilivu kazi yake ni kuvumilia. Hata licha kutakuwa na mengi mazito yenye uchungu, mtu wa Mungu yeye huvumilia. Sio mtu wa kutoa sababu wala na kutoa mambo ya huzuni wala na kujikwaa. Hapana. Maandiko yananiambia vizuri, nabii mtumishi wa Mungu ambaye ni Mathayo aliweza kusimama na akajitia moyo katika maishani mwake, akaangalia ni vyema aweze kuvumilia. Heri ahesabike kwa watu wavumilivu watakayeurithi ufalme wa Mungu, watakayemuona Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mkristo wa leo, neno kuu la Mungu, jambo kuu la Mungu ni wewe kuvumilia. Sema amen. Licha ni mateso unayapitia, licha ni manabii wengi wametokezea wa uongo, licha manabii wengi wamekuja kubomoa, lakini wewe usikujalishe. Angalia ya kwamba ni nani unayemtumainia, angalia ni nani unayemfuata. Mkimbie Yesu wako Mwokozi, akawe mwanga ndani ya maishani mwako, ili utakapovumilia katika mateso ya Bwana, basi na wewe utapata kuitwa mshindi, utapata kuinuliwa na kubarikiwa, utapata kuenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanadamu tunajikwaza vitu vidogo, tunakosa kuona ufalme wa Mungu. Hata mbingu haiwezi kafunguka, ni kwa sababu roho ambayo umeweka nzito machoni pa Bwana. Lakini unapowachilia katika anga yako, unapoomba, hata anga yako inafunguliwa, utapata umepenya, utapata umeinuliwa. Lakini unapojikwaa kidogo, basi anga ikichafuka, ndio pale mtu atatokea akisema, wewe nabii wangu amenifunga, wewe nabii wangu amenikemea, wewe nabii wangu amenidharau, wewe nabii wangu amenichukia. La asha, anga yako inapofungika, basi wewe kuinuliwa inakuwa ni shida, hata maombi yako kupenya inakuwa ni ngumu. Ukubali utembee katika neno la Mungu, anga yako ifunguliwe. Hii ni vumilia mpaka mwisho upate kuinuliwa. Sema amen. Kwa hivyo baraka za Mungu, dada yangu, zinatafutwa katika kuvumilia. Baraka zozote za Mungu zinatafutwa katika wewe kuvumilia. Unapostahili, unapokubali majaribu na vikwazo, unapokubali kutikiswa, unapokubali hata na kujikua, lakini unaposimama katika kelele ya Mwenyezi Mungu, basi na wewe utapata kuinuliwa, bali utakuwa mwenye kuvumilia, bali utamuona Mwenyezi Mungu na utapata kusonga na utapata kubarikiwa katika mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa watumishi wa Mungu wanayeangalia hata manabii wengi, wengi wao walitoka katika nyumba yenye shida, yenye mateso. Walitoka katika mahali ambapo mji ambao uko unatamaniwa, mji ambao watu walikuwa wanasema mji hata unaweza kuinuliwa kweli. Mungu aliingia mahali pale katika hali ya mateso, akaangalia hawa watu ni watu wa kuvumilia, akaangalia hawa ni watu ambao wanaweza kaa ndani ya imani, na ndiposa mahali pale Mungu anaingilia kati, na ndiposa akatuma nabii Mathayo mahali pale, nenda mahali pale ambaye ni major prophet, akamwambia nenda mahali pale ukawaambie, nenda ukazungumze mambo haya, nenda kuwafundisha watu wa Mungu, wafundishe watumishi wa Mungu, wafundishe watoto wa Mungu. Tuache kukaa katika miwazo mabaya, tuache kukaa katika vikao, maana utakapoingia katika vikao, naye shetani ataingia ndani, ataleta mgongano, vikwazo, na utakapogongana na mwenzio, basi utajikwaa, na wakati utakapojikwaa, basi hata anga yako kufunguliwa itakuwa ni shida. Heri ufunguliwe anga yako kila siku. Heri unikose lakini anga yangu ifunguke, nizungumze na Mungu. Heri unidunge mawe lakini anga yangu ifunguke, inene yapasayo. Heri unidunge lakini anga yangu ipate kupenya. Sema amen. Ndiposa hata kama ni Roho wa Bwana aweze kufanya kazi, maana unapojikwaa Roho wa Mungu aweze kutenda kazi ndani yako, utatumai kwamba ni Roho wa Bwana anazungumza, basi itakuwa ni kelele machoni pa Bwana, haitakuwa na ujumbe wowote. Lakini unapowacha Bwana anakaa ndani katika neno la Mwenyezi Mungu, maana anaangalia mahali penye roho iko safi, ambapo haina vikwazo, haina uchafu, basi Roho wa Bwana anaweka kituo, anakaa mahala pale. Hata unapoomba na kusali, hata unaambia Mungu na iwe kitambaa ya bluu, basi Bwana anapenya, inakuwa kitambaa ya bluu, maana anga yako ni safi. Ameangalia hamna yeyote kuikuwa ndani yako, hakuna kikwazo chochote, unawachilia yote, inateremka kama mboga ya murere. Basi unajiwachilia, basi Roho wa Bwana hata ukiomba, basi Bwana anapenya ndani mwako na unapata unafunguliwa. Sema amen. Unapata mpaka hata wamama wenye mimba wanajikwaza kwa sababu mzee akukuja na nyama anajikwaza, tukienda mahali fulani anajikwaza. Unashindwa, je, ni Roho wa Mungu ako ndani? Hayo yote nikipata mtu kama wewe, ukikuja hapo ukianza ringa baba, nitakuweka kofi, maana hakuna Mungu ndani yako, umewasha kujikwaza ndani yako. Sema amen. Ni lazima tutembee mahali pasafi. Roho wa Mungu anataka kutembea mahali palipo pazuri, mahali penye pameng'ara, hapana uchafu wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu hujiuliza ni kwa nini? Kwa nini Mungu anatumia mtumishi wa Mungu? Ni kwa nini hasa yeye ako hivi tu, hata ni mjinga tu, lakini anatumika? Ni kwa sababu ya kukubali. Nilikubali wewe nidunge, lakini utukufu wa Bwana nikaunene. Bwana Yesu apewe sifa. Ukinigonga inaingia na inateleza inaenda, haikai hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ambao unaweka ndani, hata ukianza kuona mtu machozi, nini? Toka hapo Bwana.
Mtu maybe ni swali unamuuliza, hata kama ni mtoto, unapochukua kiboko anaanza kutoa machozi, basi huyo mtoto yeye ndio mkora kabisa. Bwana apewe sifa. Hana nini, sio huyo ndio anasababisha maovu. Huyo ndio mbaya na huyo ndio nyoka anaweza kukuuma. Lakini yule ambaye anakauka anakuambia eti yes mama, kweli ni kweli mama, kweli niliteleza na nikakosa, naomba msamaha mama, unisamehe. Hao watu wawili, mwenye amekauka tu anakuangalia hivyo na kusema. Na mwingine hao watu ni nyoka. Usipokemea mtoto na umchape, utakuwa umeishi katika shida. Bwana Yesu apewe sifa. Maana roho wa shetani anakaa ndani na anaweza kuharibu sehemu kubwa sana. Sawa sawa na dudu mmoja anapoingia ndani ya shamba, wakati umepanda mahindi yako, najua anapoingia ndani ya shamba tawe ni mmoja, atakuja na atega mayai. Huenda alitoa pale akiwa na mimba, atatega mayai na akilisha tega mayai, basi zitazaana na zitakuwa nyingi na zitaenea mahali pale shamba zima, na itamaliza yale mahindi, itakatakata. Bwana Yesu apewe sifa. Basi na ule mzao utaharibika. Usije kukubali uzao wa imani wako ukaharibika. Usije ukaharibiwa na mtu mwingine. Usije ukajifungia anga yako wewe na Mungu. Simama katika anga yako, simama. Simama sawasawa na matendo yako. Simama kwamba ukamwona Mwenyezi Mungu. Hasira ndani ya maisha ya mwanadamu ni hasara. Simama katika wema wa Bwana. Kashuhudia neema ya Mwenyezi Mungu. Hata unapozungumza, angalia unazungumza nini. Sema amen. Unajua unapoingia sayansi, kuna watu ambao wamezaliwa tofauti. Kuna yule mtu anaweza kuzungumza na upole na kuna yule ambaye anaweza kuzungumza akishauti. Lakini wa watu wote wako sawa, bali yote ni yale maumbile yale. Sema amen. Na utakapojua mtu huyu mtakaa na yeye vizuri, lakini usipojua maumbile ya yule mtu hautamjua ni nani huyu. Sema amen. Na mahali pale ni vizuri ya kwamba ni vizuri kusoma kiroho. Unapoingia katika kiroho utajua watu wa Mungu wameishi namna gani na wamekaa namna gani. Huyu anatembea vipi? Huyu anaishi namna gani? Kuna yule unaweza ongea na yeye unasikia sauti imefika Kawangware. Si kana kwamba ni mtu mbaya, hapo tu sawa na wewe, ila ya kwamba maombi ni yale yale. Sema amen. Wote mko tu one level. Sema amen. Kukaa na hawa watu ndio inastahili wewe uangalie utakaa na wao aje. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu hawa utapata unaweza enda na wao mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko yule ambaye ni mtu ambaye yule ambaye anaona na kuharibu. Heri atoe sauti, utamjua huyu ni nani. Hata unapokuwa na jogoo kwenye boma, lazima jogoo huyo ataanza kujifundisha kuwika mapema. Utaanza kumsikia kokoroko na hata masaa bado anaanza mapema, yani ujue kuna ndume mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe anza mapema katika roho wa Bwana, anza kutafuta roho wa Mungu katika maisha yako, anza kumtumainia Bwana katika moyo wako. Yale ambayo unayatenda ya Bwana wacha yatoke rohoni, yale ambayo unafanya mazuri wacha yatoke rohoni, maana si mimi unatafutia, sio mimi unatafutia, bali utakuja kupata uzima wa rohoni hapo baadaye. Sema amen. Utakuja kupata mema katika chochote kile unachokifanya. Utapata kizuri, dada yangu, ndugu yangu, kwa yale kazi yote umejitolea, utakuja kupata matunda yake katika kazi yale ambayo unajitolea. Utakula mema ya Mwenyezi Mungu, atawachilia neema kubwa ndani mwako ambayo itakuwa ni ya ajabu. Watu watakuwa wanakuangalia, wanaona ni fulani kweli niliyomuona, ni yule fulani niliyomuona juzi. Bali matendo yako na njia zako zinadhihirika machoni pa Bwana. Basi unakuwa mteule, unakuwa mama wa roho safi, mzee wa roho safi. Sema amen. Neno la Mungu ni silaha kubwa kwa maisha ya mwanadamu. Sema amen. Ukikosa neno la Mwenyezi Mungu, wapendwa, utakosana na watu wengi. Ukikosa neema ndani mwako, utapigana na watu wengi. Hata ni wanaume utapigana nao, wanaume mtapigana na wanawake, wanawake mtapigana na wanaume, hata wanawake mama mtapigana na watoto, maana neema ndani mwako imekoseka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto anapokuwa mdogo, Utaongea kwa ukali sana ukishauti, baba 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 baba, na ikizidi sana chukua kiboko twanga. Na ikifika mahali pale, wewe ni mtoto wako unapomlea, unapendelea, umekuwa ukichapa, umekuanga ni kelele ni kelele, kuchapa na kuchapa, mwisho unachapa. Na itafika mahali sasa, maana hata umri yenyewe itakwenda kwambia, utaona mtoto anapofika miaka 18, huyo sio mtoto wa kuchapa sana vile, ule ni wa kumweka chini, ni mwenzako sasa. Kama ni mwanamke jua ni mwanamke mwenzako, kama ni mwanaume jua ni mwanaume mwenzako. Mkalishe chini, mwambie moja mbili tatu, hapa na hapo uende vizuri, hapa na hapo unaenda vibaya, na ukitaka kufika mahali pale, pita njia hii, ndiposa ukapate kufika pale. Sema amen. Basi jua kwamba unatengeneza maisha mazuri kwa huyo mtoto, na hata kama ni mama unajitengenezea maisha mazuri, na hata kama ni baba unajitengenezea maisha mazuri. Lakini unapokuwa wewe ni baba, mama anakuambia kwamba mume wangu umenioa hakika, lakini mume wangu njia unazozifanya ni mbaya. Mume wangu tengeneza mambo yako, haya mambo unayofanya ni mabaya. Wewe mwanaume ukiwa kiburi, usiposikia, hakika siku moja utapotea na utapata kuumia, maana umekosa.